Wanakuulizia, wanakuona, wanataka kufahamu Kombo ulipatwa na nini? Kombo ulikuwa umejifichia wapi?
Asante.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kwanza kipindi unanisalimia na wasalimia, mnaona huu mkono eh? Sawa eh? Umeona huu mdomo eh? Haya, niambie nisalimie sasa.
Mambo vipi?
Poa za kwako.
Safi. Umeonyesha mkono, umepata majeraha kaka. Shida ilikuwa ni nini?
Ndugu yangu, kwanza niseme kwanza, kila mitihani mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ukiona limekukuta jambo la kwanza, mkimbilie Mwenyezi Mungu, mshukuru. Huenda mtihani uliopata ni mdogo kuliko mtihani mkubwa ambao ungeupata. Na katika majukumu ya kazi hizi, kazi zetu hizi, changamoto tunazo nyingi, hususan katika kazi za harakati. Unaweza ukahisi umepata ajali ikiwa ni ajali ya mipango ya Mungu, lakini ukakuta ni ajali ambayo imesababishwa na watu. Ushanifahamu? Kwa sababu nikikwambia kile nilichokipata mimi kikawaida, hata wewe ukipata ajali unakuwa na kumbukumbu. Lakini mimi kipindi naenda kupata ile ajali, kumbukumbu haikuwepo. Je, kuna watu walikuwa wananifuatilia au la? Naweza nikasema huenda kutakuwa kuna watu, huenda hakuna watu. Ushanifahamu? Kwa sababu sisi wanaharakati tuna mambo makubwa sana, mambo mengi sana. Unaweza ukajihisi unatembea peke yako, kumbe kuna wahuni tu ambao hawataki asifiwe Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna wahuni tu hawataki wapongezwe wa Tanzania kwa Tanzania ni nchi ya amani. Kuna wahuni tu wanakula madola kutoka nchi za nje ili mradi waivuruge serikali. Ushanifahamu? Watu kama hao kisha wagusa automatically hata wewe mwenyewe mwanaharakati unaizungumza unakuwa hatarini. Ushanifahamu? Ndio maana watu tunaambiwa kwamba wanaharakati tuwe na mausafiri ya kujificha, tusiwe na mausafiri ya wazi. Ushanifahamu? Ili mtu asijue yule si Kombo, yule si nani. Ushanifahamu? Kwa hiyo kwamba mimi na ndugu yangu Yona na wanaharakati wenzetu ambao tunaipambania kwa kuisemea vyema serikali yetu. Sio kina Polepole, hapana. Polepole hajawahi kuisemea vyema serikali. Alikuwa anaisemea vyema serikali kipindi yeye ni dikteta. Kwa sababu kuna kipindi Polepole alikuwa analalamikiwa na wanachama wa CCM. Leo anajifanya yeye anaona wana CCM ni wahuni wakati yeye ndio muhuni. Aliyebadilisha mifumo ndani ya CCM alikuwa ni nani? Yeye ndio alikuwa katibu mwenezi. Ushanifahamu? Yeye ndio alikuwa anampotosha vibaya mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ndio alikuwa anamuendesha vibaya, ndio maana mwisho wa siku akaondolewa katika nafasi ile na Dr. John Pombe Magufuli. Alimuondoa pale. Kwa nini? Alikuwa anampotosha mzee. Kwa hiyo na yeye anapokuja kutukana watu kama hawa lazima anapokuja kutukana wasema chama hiki hivi, chama hiki hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia wahuni, wahuni Polepole anajizungumza yeye kama yeye. Ushanifahamu? Sisi tunaumizwa na wahuni. Yona huyo hapa. Nusu ya kifo. Hata mimi tatizo nilipata naweza nikasema kwamba Mungu ndo anajua. Siwezi kusema nusu ya kifo, ila Mungu ndo anajua. Kwa sababu nimepata ule mtihani, ile ajali, sikumbuki chochote ndugu yangu.
Hata picha nakumbuka ulinitumia picha.
Ajali picha utaziona. Ehe.
Sema ndugu yangu vipi?
Sasa pale nishaanza kujifahamu. Mimi nimekaa sio chini ya wiki nzima mpaka wiki ya pili nalishwa kwa mrija. Sio kwa mapenzi, nalishwa kwa nini? Kwa mrija. Sina huu mikono unaoiona ni kumshukuru Mungu. Nilikuwa sina uwezo wowote wa kushika chochote unachojua kinashikwa. Ushanifahamu? Si unaona hii hali? Nilikuwa sina uwezo wowote, lakini kila nimhadisia anakwambia hapana, Kombo kuna watu hawataki wewe uzungumzie hizi harakati. Kama kuniua wataniua humu humu. Kwa sababu hata nikiacha hawataamini kama nimeacha, na siwezi kuacha harakati hizi kwa sababu ninamtetea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania na waambieni mimi ukweli, watu mafia, watu wabaya ni wale wanaoichukia serikali. Na waambieni ukweli, watu wabaya kwenye taifa hili, watu ambao ukiona mtu haipendi serikali, anaisema serikali, au ndio watu wabaya ambao wanaangamiza maisha yetu kwa asilimia kubwa. Lakini leo hata ukinisema mimi sijatetea maisha yangu binafsi, nimetetea mpaka maisha yako wewe unanitizama. Wewe nichukie. Kuna watu walikuwa wanafurahia kuumizwa kwangu, wakae wakijua na wao kuumia kwangu mimi sio tija kwao, ila wao wakisema nchi ipoteze amani wataumia zaidi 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 na zaidi. Hao wanaowataka wao kina Polepole hawakuweza kuihandle nchi. Ushaifahamu? Wao wanaotoka wao kina Mpina. Mpina ukiangalia kwenye mtandao kuna clip ina trend sana, ilikuwa ina trend kipindi cha nyuma. Kipindi Mpina tayari ni mbunge. Kuna eneo gani sio Morogoro, alinunua eneo kubwa sana. Sio ni Morogoro, sio ni kwake Kisesa. Alimdhulumu mama mtu akawa analalamika. Ile clip mpaka leo Mpina amedhulumu mtu ipo. Nenda kanitafutie kashfa ya Dr. John Pombe Magufuli. Kanitafutie kashfa ya mzee wetu Dr. nani JK. Kanitafutie kashfa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni viongozi ambao hawakuwa na kashfa ya aina yoyote. Sisi Kama vijana wa Kitanzania hususan ambao tunakipenda Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuendelea kumwamini mtu ambaye tayari ana dosari, mtu ambaye ajui majukumu yake anapokuwa katika nafasi yake, kwa sababu tumeona rais alipokwenda kule, yeye alisimama kama mbunge wa taifa. Mbunge wa taifa ni kina Pole, walikuwa kina Polepole ndio wabunge wa nini? Wa taifa, ambaye ana uwezo wa kuzungumzia jambo lolote linalohusu ndani ya nchi. Anapokuja rais, sifia kwanza kile alichokifanya rais, baadaye peleka mapendekezo yako kwa njia nyingine. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunapozungumza mambo mengi kwamba sisi wanaharakati tuna maadui. Tunapotembea ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anayetulinda. Usalama wetu ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetulinda. Na pia nchi yetu pia inajitahidi kutuombeombea dua hivyo hivyo. Na tunamwambia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi hapa ni bahati kumshukuru Mungu, huenda nisingekuwa duniani mpaka leo. Kwa sababu hali ndio kwa nini nilikuwa sijitambui, nilikuwa sijui kuna nini. Ushanifahamu? Ukiniuliza kwani siku hiyo, wewe jiulize, mtu unapataje ajali na hujui ajali umepataje?
Yaani hujui imekuwaje kuwa.
Ujue nilikuwa sikimbii, nilikuwa na mwendo wa kawaida na kipikipiki changu hiki. Ushanifahamu? Nilikuwa na mwendo wa kawaida, nilikuwa nimevaa elementi. Jiulize usoni nimevaa elementi. Lakini uso uliharibika. Uliharibikaje? Na elementi ni ngumu, ya bei ghali. Nani alikuja kunyofoa pesa zangu kwenye mifuko yangu? Amenyofoa pesa, ameacha simu. Simu yenye gharama kama tunavyomiliki simu za 400,000, 500,000. Simu imeachwa, lakini milioni 1 ile na pesa nyingine zilizokuwepo kwa milioni 1 kama ni 30 hivi, ni kwa kwenye mfukoni. Mfuko umechanwa. Nani kachana? Kwa sababu unajua akichukua simu hawa wahuni hawa ambao wanatufuatilia, wanajua akichukua simu atajulikana. Kwa hiyo wachukue pesa wafanyaje? Wasepe. Na baadhi ya vitambulisho vyangu sema kuna wananchi wenye nia njema walivyookota, ila mpaka leo bado ndo na, kwa sababu sijapata nafasi ya kuanza kutembea kutoka kwenda wapi na wapi, ila nitaenda kuandaa utaratibu ripoti ili vitu vyangu vingine vilivyopotea ambavyo watu wanasema bado wanavyo, hivi niweze kufanyaje kuvipata. Hao watu ambao walinisaidia waliokota vitambulisho, kitambulisho cha NIDA na pamoja na kitambulisho changu mimi binafsi cha kazi.
Lakini umeshapata taarifa kwamba vimepatikana wapi?
Kitambulisho huyo mtu alinisaidia mimi, wale watu walionisaidia kuniokota kipindi nimepata tatizo. Ushanifahamu? Kipindi nimepata tatizo, maana yeye ndo nilimuona hospitali, ndo walinipakiza kwenye mwanzo kabisa, walinipakiza kwenye usafiri wa guta, sio usafiri wa guta, kitu kama hicho, napelekwa wapi? Napelekwa hospitali. Lakini kiufupi niseme tu kwamba jamani, hizi kazi sio kazi ndogo kama mnavyofikiria. Hata rais wangu nakupa huu ujumbe, hata viongozi wangu, waziri mkuu, makamu wa rais na viongozi wote, sisi, mimi na ndugu yangu Yona na wengineo ambao wanafanya hizi harakati za kuitetea serikali, kuna wahuni wako special kwa ajili ya kutuumiza. Mimi siwezi kusema ni nani kwa sababu ajali ilipotokea yenyewe inatokea ajali, sijui ajali imekujaje. Ukiniuliza leo, thumma wallahi siwezi kukumbuka ajali imekujaje. Na hapa kwa mujibu wa imani yangu, nijikuta tu nimeshazima, watu walinipulizia vitu usoni, sijui.
Yaani ulijikuta tu uko chini.
Kwa sababu kawaida ajali ukiiona ni lazima uione kwamba hapa inatokea ajali. Hata kama ukizima, ukipoteza fahamu, ukija kurudisha, utajua kwamba nimepata ajali kwa sababu ya hivi 1 1 2 3 4 5. Labda tunapopita kwa sababu kulikuwa na magari mengine, mtu anaweza akakupulizia vitu ukaona umeelewa ukadondoka. Ushanifahamu? Kwa hiyo tuzungumze tu kwamba sisi wanaharakati ambao tunaitetea nchi tuko hatarini sana kufa. Nazungumza ukweli, Yona yuko hatarini, mimi niko hatarini. Na serikali itutolee macho, hii clip iende. Kwa nini kina Polepole wanapata wapi pesa za kuitisha media conference? Ushanifahamu? Ina maana kuna watu wanaowezesha, na serikali na sisi tuangalie. Ushanifahamu? Sisi tuko kwenye wakati mgumu sana, hususan kipindi hiki cha uchaguzi. Wanaumia kwa nini tunamtetea rais? Wanaumia kwa nini tunaitetea nchi yetu? Wanaumia kwa nini tunamtetea makamu wa rais? Wanaumia kwa nini tunamtetea Dr. Nchimbi? Kwa kiufupi, hii kazi watu wasichukulie kama ni kazi nyepesi. Hata kama unataka kuingia kwenye kazi ya kutetea, jipange. Andaa mambo haya, muombe Mungu.
Mawili.
Lakini kikikuta chochote mshukuru Mungu. Kwa mimi la kiufupi
Kwa hiyo unafanya kazi ya kujitoa, lakini unaamini kabisa kwamba humu ndani kuna vita kubwa.
mnakwambia hivi, ukiitetea serikali wewe ndo adui namba moja kwa wahuni wa nchi. Ukiitetea serikali wewe ndo adui namba moja kwa wahuni wa nchi. Kuna watu hawataki kumuona rais ukiwa umevaa hivi picha yake. Hawataki kuona ukiwa umevaa picha ya rais, hawataki kabisa yani. Hawataki kuwa ukiwa unasema kwamba Tanzania ni nchi nzuri. Hawataki, wanataka useme tu nchi mbaya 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 mbaya. Unaona kina Mange Kimambi, unaona siku na kinadada fulani kinatukana tukana sana siku hizi nacho. Kiko TikTok. Shani kinatukana, kinamtukana sana rais wetu. Sio kama si hatumuoni, tunamuona kama Polepole. Watu wanataka tuwe kama wale. Ushanifahamu? Hatuwezi kuwa kama hivyo. Mjomba, amani yako wewe inawezekana iko ndani ya ulimi wangu. Inawezekana wewe ulikuwa na imani ya kusema kwamba leo kesho nenda kumdhuru mtu fulani, baada ya kumsikia Kombo usifanye hivyo, na wewe ukatii. Ukasema ngoja nione. Ushanifahamu? Kwa hizi ndimi zetu mimi na ndugu yangu Joseph Yona, Msifikiri kama ni ndimi nyepesi. Watanzania wangapi ambao hawezi kufanya kazi hii? Sio kama watu hawezi, hawataki kufanya, wanaogopa kwamba watadhuriwa na wauni kama kina Polepole. Kwa hiyo kiufupi kwamba tuna kazi ngumu, rais wetu fahamu hilo, viongozi wote mfahamu hilo, kazi ni ngumu. Kina Kombo leo tupo lakini hatutoki. Mwisho wa siku umekaa tu chini, unasikilizia tu maisha yanakwenda mpaka niko huku mafichoni. Maana yake nini?
Unaogopa hata kutoka. Unaweza kukuletea hata lori.
Sasa hapa kwenyewe washaniua, washanikosa kuniua. Hapa kwenyewe washanikosa kuniua. Mungu tu. Hapa kwenyewe wanajua labda wenyewe wanaweza kujua Kombo kashakufa. Ushanifahamu? Mbona juza habari mbona tuzione kama Kombo kafa? Mungu ndiye tunayemtegemea. Lakini na sisi wenyewe tunajilinda, lakini serikali yetu tunaiambia. Watutolee macho sana sisi. Wasituone tu kawaida hivi. Tunapitia wakati mgumu kuliko wanavyofikiria. Wahuni hawataki sisi tusonge mbele. Wanataka sisi tukibadilisha ndimi leo, tukaanza kuiponda serikali. Mjomba ukija nje unakuta V8 3 mpaka 4. Lakini sitokaa, niliapa nikiwa peke yangu ndani ya chumba changu nikiwa na msahafu wangu kwa mujibu wa imani yangu, kama alivyoniambia Yona, aliapa kwa njia zake kwamba sitakaa nikaisaliti serikali yangu wala sitakaa nikamsaliti rais wangu, ila wahuni kama atatumiza watumize, ila wote sisi miaka 60 70 kufa. Huyo muhuni atakayefanya uhuni atakaa miaka 70 atakufa. Na ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga kwa njia yote. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Twende.
Bwana Brother Yona, mmoja kati ya mtu ambaye pia ushapitia changamoto na wewe.